Sana, na ili kusaidia wakulima watuzalishie chakula, tulisema tunapunguza gharama ya mbegu na gharama ya mbolea. Mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Nimeambiwa ya kwamba kuna upungufu kidogo hapa, ile ya top dressing. Nimeambia watu wa Cereals Board kufikia Wednesday lazima hiyo mbolea imefika hapa Kirinyaga, kwa sababu tumenunua mbolea ya kutosha hata ya mwaka ujao. Saa hii tayari tumepanga, na hiyo bei tutaendelea nayo ya 2500 kwa sababu ndio njia ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula. Si mnajua mwaka uliopita masiku kama hii unga ilikuwa shilingi 230. Saa hizi unga imefika shilingi 130. Ni kweli ama si kweli? Bado iko mbele. So mnataka tukaze kamba. Sasa mimi nataka niwaulize wakulima. Wakulima mtafanya bidii? Wakulima mtafanya bidii? Ile gorogoro ilikuwa inauzwa karibu shilingi 140. Saa hizi ni kama pesa ngapi? Eh? Ati? Imekuja chini, sio? So mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo mpango ya kuzalisha chakula, mimi nawashukuru wakulima. Wakulima katika taifa letu la Kenya wamefanya bidii sana. Ile kazi ambayo wakulima wametusaidia kuzalisha chakula, mahindi ambayo ilikuwa imefika ama tulizalisha magunia milioni 34 mwaka uliopita, mwaka huu tumezalisha magunia milioni 61, kuhakikisha ya kwamba tunazidi na kuhakikisha kwamba bei ya chakula inateremka chini ili kila mkulima aweze kujisimamia na kila mwananchi aweze kupata chakula kwa bei nafuu. Mambo yenu ya mchele hapa Mwea, tunaelewana? Nimesikia ya kwamba bei ya mchele imekuja chini shilingi 70 na kitu kwa wale wanauza pale Mwea. Mimi nimeambia watu wa Cereals Board, ili mkulima asiumie, ile bei alipata ya shilingi 85 kwa kilo moja turudishe hapo, ndio kila mkulima, ndio wale wanatusaidia kulima wapate bei mzuri, watuzalishie chakula, ndio tupate chakula ya kutosha ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Vile vile nimeambiwa ya kwamba bei ya maziwa pia, kwa sababu ya mvua, bei ya maziwa ama maziwa imeongezeka na wale wananunua maziwa yetu wamepata matatizo. Nimeambia.